Hello, leo nataka nizungumzie tabia hatarishi zinazosababisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula kuvurugika. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula umekuwa ukivurugika na kusababisha matatizo mbalimbali kama tatizo la bawasiri, saratani ya utumbo, matatizo ya presha, sukari. Yote yamekuwa yakisababishwa na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kutokuwa vizuri. Na tabia hizi zimekuwa zikifanywa na watu wengi bila kujua kwamba kuna madhara ambayo yanaweza yakajitokeza katika mfumo huu. Tabia ya kwanza ni kutokula kwa wakati. Unapokuwa una ratiba maalum ya kula chakula chako, kila muda unapofika ule muda wa kula chakula, asidi inamwagwa ili kwenda kusaidia umeng'enyaji wa chakula hicho. Na maana sasa kama leo umekula saa 7 afu kesho unakula saa 8, utasababisha tatizo hatarishi katika mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Na maana ile asidi itamwagwa katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kukuta hakuna chakula, badala yake sasa inaenda kuzuru mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula na kusababisha matatizo ya gesi na vidonda vya tumbo. Lakini pia tabia ya pili ambayo ikifanya watu wengi ni kutokula vyakula vya nyuzi nyuzi kama mboga mboga, matunda, ambapo hivi vyakula vina mbolea. Hizo nyuzi nyuzi ni mbolea za bakteria walinzi katika mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Na maana sasa unapokosa hivyo vitu unakuwa unasababisha bakteria walinzi kushuka na kusababisha mashambulizi ya bakteria wabaya kwenda kushambulia mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia tabia ya tatu ni kutokuwa na mazoea ya kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi, unafanya mwili kuweza kuondoa, unasaidia mwili kuweza kuondoa sumu iliyoko katika mwili, na pia unasaidia bakteria walinzi kuweza kuwa active wakati wote na kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Karibu, naitwa Jennifer Dismas kwa ushauri na tiba zaidi.